Waziri. Ndio maana nimetangulia kuomba radhi mheshimiwa.
Mungi hii kazi naona kama anaichoka hivi eh? Amenishtukiza sana na nilidhani wangeandaa burudani. Wangapi wanajua ramani ya Tanzania ni nzuri? Hebu nyosha mkono hivi. Tazama ramani utaona bonde mengi ya nafaka, nasema kwa kinywa halafu kwa kusita. Nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. O, majira yetu haya yangekuwaje sasa utumwa. Basi jipigieni makofi, mmefanya vizuri sana.
Mheshimiwa, najua baada ya kukustukiza, lakini japo umetukumbusha hizo nyimbo, tuna bahati ya kuwa na kiongozi ambaye anatuhamasisha kufanya kazi kwa njia mbalimbali zikiwepo nyimbo za kizalendo, na ningeomba sasa kwa heshima kubwa tena nikuombe uweze kuendelea na hotuba yako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Naomba tumpokee kwa makofi.
Asante sana. Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew, Engineer, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tambua uwepo wa makatibu wakuu mkiongozwa na ndugu yangu Mohamed Hamisi Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waheshimiwa manaibu katibu wakuu mliopo, natambua uwepo wa wakuu wa taasisi na idara za serikali mliopo, lakini pia natambua uwepo wa wakuu wa taasisi kutoka chini ya wizara, na hapa kipekee kabisa nimkaribishe ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Maharage Chande. Karibu rasmi kwenye familia ya wana mawasiliano. Najua umetokea huku, kwa hiyo ni mshale umerudi nyumbani, na namshukuru Rais kwa uteuzi wako, karibu sana. Natambua uwepo wa wakurugenzi wakuu wa kampuni zinazounda umoja wa watoa huduma za mawasiliano nchini, Consortium of Telecom Operators, wajumbe wa timu ya majadiliano na timu za wataalamu za pande zote mbili, watendaji wakuu na watumishi wa serikali, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii na mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo kushuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano na hati ya mkataba wa nyongeza kati ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano, yani Consortium of Telecom Operators, ambao unajumuisha kampuni ya Airtel Tanzania, Honora Tanzania na sasa kampuni ya Vodacom Tanzania. Nianze pia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa akiipa sekta ya TEHAMA kipaumbele katika kuhakikisha kuwa sekta hii inakuwa wezeshi na inachochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Na hapa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais, siku chache baada ya kuniteua kuwa waziri, aliniita kikao na akaniambia anataka tuumalize huu mgogoro. Uwepo wetu hapa leo ni matokeo ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nia yake ni kuwawezesha wawekezaji kuwekeza bila vikwazo na kufanya kazi zao kwa uhuru Na ndio maana alikuwa anakerwa na migogoro, akaagiza tulimalize jambo hili. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo yake. Nadhani anastahili makofi na pongezi kwa nia yake njema. Lakini uwepo wetu hapa leo ni utekelezaji wa falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya ara zake nne. Mojawapo ilikuwa ni maridhiano. Alisema nendeni mkamalize. Na mimi nimefurahi kwamba jambo hili hatukupelekana mahakamani, tumelimaliza kwa mazungumzo. Asanteni sana mliosimamia jambo hili, na nampongeza Mheshimiwa Rais kwamba anaendelea kuifanya nchi yetu iendelee kuvutia wawekezaji. Na hizi ni salamu kwa wote wanaotaka kuwekeza Tanzania kwamba Tanzania ni salama, serikali yake ni friendly kwa wawekezaji, na tunajenga mazingira mazuri kuhakikisha wanakuja, wanawekeza, wanafuata sheria, na kama kuna tatizo tuko tayari kulimaliza kwa mazungumzo na kusonga mbele kwa faida ya wote kwa pamoja. Lakini leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano na hati ya mkataba wa nyongeza kati ya wizara ninayoiongoza na Consortium of Telecom Operators, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yake Mheshimiwa Rais aliyoyatoa kuhusu kuhakikisha wizara na consortium inafanyia kazi changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa makubaliano yaliyoingia. Lakini kipekee sana na kwa unyenyekevu mkubwa ni kushukuru sana ndugu Adolf Ndunguru, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na mwenyekiti wa timu ya serikali ya majadiliano, kwa uongozi mzuri ulioleta mafanikio chanya hadi kuhitimisha majadiliano yenye manufaa kwa pande zote mbili. Ndugu Ndunguru, nakushukuru sana. Na wewe unajua mimi na wewe tumekutana mara kadhaa, informally na formally, na havikuwa vikao rahisi sana, lakini leo nikiri hadharani, ndugu Ndunguru ni mzalendo kwa nchi yake. Asante sana sana. Wakati mwingine nilikuwa namuita na kuwa mkali sana kwake, lakini mara zote alikuwa ananiambia, waziri, niamini tutamaliza salama. Ndunguru, nakushukuru tena, asante sana, kazi nzuri sana umefanya. Lakini niwapongeze wote wajumbe wa timu hii ambayo imeongozwa na ndugu Ndunguru, na nimewaona hapa. Nisingependa kuwataja wote, lakini mjue kwamba ndani ya moyo wangu nawashukuru sana. Mmefanya kazi nzuri ya kizalendo, haikuwa kazi ndogo, na kama mnavyoona timu iliyotambulishwa ilikuwa nzito kidogo. Na imechukua muda kujadiliana kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa kubwa, lakini uzalendo wenu umetufikisha hapa leo. We are proud that we are here kwa sababu mmesimamia kazi hii. Nifikishe salamu za rais kwenu kwa uzalendo wenu. Asanteni sana timu nzima iliyoshiriki, kuanzia timu yenyewe, mwenyekiti na timu yako, lakini pia timu ya wataalamu. Wataalamu asanteni sana. Najua wakati mwingine mlikuwa mnakesha, mnapambana, mnakwenda hivi, lakini mmeonyesha uzalendo mkubwa. Na mimi niwahakikishieni sekta ya mawasiliano Tanzania na duniani tunatambua kazi mliofanya ya kukwamua mkwamo huu na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru sana Katibu Mkuu ndugu Mohamed Hamis Abdullah. Asante sana kakaangu, umefanya kazi nzuri sana. Uwepo wako, kujiunga kwako kwenye timu hii umeikuta iko katikati, lakini umesukuma sana kasi ya kumalizika kwa jambo hili. Huyu bwana muungwana sana. Wakati mwingine alikuwa anapiga simu saa 6 usiku, ananiambia waziri, tumekwama. Namwambia kwamua. Tukiamka asubuhi ananiambia tumekwamuka, tunaendelea mbele. Kakaangu asante sana. Mungu akubariki sana. Wewe ni mzalendo sana. Pia nawapongeza wadau wote wa sekta ya mawasiliano kutoka Consortium of Telecom Operators wakiongozwa na Bwana Kamal. Kamal, thank you very much. Thank you, thank you. Huyu bwana na wenzake wameonyesha uzalendo. Hili jambo halikuwa rahisi sana, lakini uvumilivu wao, uzalendo wao umefanya hili jambo limeisha. Thank you very much. Ndugu zangu, tarehe 4 Oktoba mwaka 2011 serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia wakati huo iliingia makubaliano ya miaka 30 na Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano uliokuwa unajumuisha kampuni ya Celtel Tanzania Limited wakati huo, sasa Airtel, MIC Tanzania Limited, sasa Tigo, na Zanzibar Telecom Limited Zantel. Mkataba huo ulihusu ujenzi wa mkongo wa mawasiliano, yani optic fiber cable network, wenye njia 48 katika maeneo yaliyokuwa hayajafikiwa na mkongo wa taifa, yani missing links. Dhamira ya serikali ya kuingia mkataba na umoja huo ilikuwa ni kuongeza kasi ya kuyafikia maeneo yasiyokuwa na huduma za mawasiliano nchini kupitia jitihada za pamoja na serikali, kati ya serikali na sekta binafsi za ujenzi wa mkongo wa taifa. Hata hivyo, utekelezaji wa mkataba ulikumbwa na changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea pande zote mbili kukutana, kujadiliana na hatimaye kufikia mwafaka. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano, yani deed of settlement, ambapo consortium imeridhia kutoa fedha taslimu dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni takriban ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 5, ikiwa ni malipo ya njia za miundombinu hiyo toka ilipojengwa hadi sasa, pamoja na kufanya uwekezaji wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 13 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania bilioni 32.5. Pia tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kitendo tulichokifanya leo kinathibitisha utayari wa serikali inayoongozwa na Rais Samia wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendesha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Huu ni ushahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja, kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Matokeo chanya ya majadiliano haya yatawezesha consortium kukabidhi kwa serikali miundombinu ya mkongo wa mawasiliano wenye urefu wa takriban kilomita 3,000. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, imeendelea kusimamia sekta ya mawasiliano na TEHAMA nchini na kuhakikisha mawasiliano yanawafikia Watanzania wote, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha wananchi wote wanapata mawasiliano ili kuleta maendeleo nchini. Kwa kutambua umuhimu wa TEHAMA, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundombinu ya mawasiliano nchini kote. Na nimesimama hapa kuhakikishia tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Na mnakumbuka hivi karibuni tulishuhudia utiaji saini wa mradi wa kujenga minara mipya 758 ili kuongeza na kupanua wigo wa mawasiliano, yani coverage, ambayo itawafaidisha zaidi Watanzania milioni 8 kote nchini. Pia serikali, mtakumbuka, imepunguza gharama za kuweka miundombinu ya mkongo kutoka dola za Marekani 1000 hadi dola 100 ili kuhakikisha ufikishaji wa mawasiliano bora kwa wananchi. Lakini vile vile serikali imeongeza uwezo wa mkongo wa taifa kutoka kwenye uwezo wa 200 gigabytes per second hadi kufikia 800 gigabytes per second, na inaendelea na upanuzi huo hadi kufikia kiwango cha 2000 gigabytes per second ambazo ni sawa na terabytes 2 per second. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa mkongo wa taifa ambao unatarajia kufikia wilaya 99 kati ya wilaya 139 ifikapo mwezi Machi mwakani. Lengo ni kufikia wilaya zote 139 ifikapo mwishoni mwa mwaka kesho. Kuimarisha sekta ya TEHAMA na mawasiliano itasaidia kuleta maendeleo ya uchumi, kukuza biashara na kuongeza matumizi ya kidigitali katika kuimarisha sekta za kijamii. Dhamira yetu ni kuongeza wigo wa mawasiliano kama ambavyo tunaelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kufikia asilimia 85 ya Watanzania wote ifikapo mwaka 2025.
Kama nilivyotangulia kusema, serikali itaendelea kuwekeza kwenye ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, na sasa tunamkaribisha rasmi Vodacom ashirikiane na serikali na wenzake kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafikia wilaya yote zote na kuhakikisha kuwa uwezo wa kutosha wa kutoa mawasiliano kwa ubora, gharama nafuu na uhakika. Tunazungumzia quality, affordability na availability. Pia Tanzania itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa watoa huduma wote kuendelea kujenga na kutoa huduma za mawasiliano. Ni matumaini yetu kuona Tanzania inapiga hatua katika kuongeza kasi ya matumizi ya mifumo ya kidigitali kwa kuwa kuna miundombinu ya kisasa ya TEHAMA na mawasiliano inayowapitisha mawasiliano kwa kasi na ubora unaostahiki. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kutoa maelekezo machache kwa wenzangu wizarani. Ni vema utekelezaji wa mikataba tuliyosaini hapa leo pamoja na kwa kuharakisha ukamilishaji wa mkataba huu, ni vema tukasimamia utekelezaji wa hii mikataba. Na Katibu Mkuu, mimi nakuamini, tumesaini mikataba. Tulikotoka tuliingia kwenye mgogoro kwa sababu moja, sababu yake ilikuwa ni msimamizi. Sasa sitegemei kwamba baada ya kusaini hapa tutarudi tena mezani. Hapana, tunataka tuone matokeo. Vile vile nitoe rai kwa watoa huduma wote za mawasiliano kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayowezesha kufikia huduma kwa watumiaji wa mwisho ambao ni wananchi. Eneo la uwekezaji bado ni kubwa na linahitaji uwekezaji wa pamoja kufikia malengo yetu ya taifa kwa ujumla wake. Kitendo kilichoonyeshwa na serikali ni ushahidi kwamba tunatamani muwekeze zaidi. Kwa hiyo tufikisheni salamu kwa bodi zenu. Ongezeni uwekezaji katika eneo hili kwa sababu serikali imeonyesha nia njema ya kufanya kazi na nyinyi. Ni matumaini yangu, ndugu Katibu Mkuu, kwamba yaliyojitokeza nyuma hayatarudia. Ni matumaini yangu, Katibu Mkuu, kwamba kama kuna mahali pana uzembe, hatua zichukuliwe mapema kabla hatujaingia kwenye mgogoro mkubwa. Ukiona tunaingia kwenye mgogoro ni kwa sababu wakati mwingine tunaacha mpaka jambo linakuwa kubwa sana. Kwenda nataka mambo mengi yamalizike wizarani. Hii habari ya kuunda kila wakati timu ya serikali kwenda kujadiliana nadhani si sawa. Tuyamalize mapema, tuyashughulikie mapema. Tumeonyesha uwezo wa kuyamaliza, inawezekana. Na mimi nakuamini Katibu Mkuu na timu yako ya wataalamu, tusimamie makubaliano haya, tusimamie sekta hizi, tusiendelee kuingia kwenye migogoro ambayo haina sababu. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii tena kuwashukuru na kuwapongeza nyote kwa namna ambavyo mmeweza kufanya majadiliano haya kwa uzalendo, kujitoa na kuzingatia utaalamu, jambo ambalo limewezesha majadiliano haya kukamilika kwa mafanikio makubwa, huku kila upande ukiwa umeridhia maamuzi yaliyofikiwa. Nafurahi kwamba leo tuna saini tukiwa tunacheka. Wakati mwingine wakati wa mjadala tulikuwa tunapata tabu tukikutana tunaangaliana, lakini leo tuna saini wote tukiwa tunacheka, ni kwa sababu ya uzalendo. Na mimi naamini maeneo mengine katika serikali yetu wataiga mfano mzuri uliofanywa na nyie. Kama yako maeneo kuna migogoro, tunaweza tukakaa chini tukayamaliza. Rais wetu ametuonyesha mfano mzuri wa kuigwa, na bila shaka naamini kila mmoja anaweza kufuata huo utaratibu na tukaifanya Tanzania yetu ikawa eneo jema sana. Mungu abariki sekta ya mawasiliano. Asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Ninafurahi kwamba kazi aliyonikabidhi Rais leo mmenisaidia kuikamilisha. Nawashukuru sana, asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri